Tunda Juhudi.
Natumaini mko salama watazamaji wetu, watazamaji wa DFTV 257. Myself ni DJ Fani 257. Kama mnavyoniona nipo kwenye Pambe za Vijora. Pambe za Vijora ambayo imeandaliwa na kina mama hapa nyuma yetu. Wameandaa mambo mazuri na Waswahili wote naweza kusema wa Bujumbura na wenye sio Waswahili ambao wanapenda mambo za Kiswahili wako hapa, wamekuja kusherekea na kufurahi pamoja na kusikiliza mziki mzuri. Kutapigwa live music na vitu vingine. Endeleeni kuwa na DFTV, mtaona mambo mengi. Asante sana Oli King, iko na kamera. Ngoja niendelee kutafuta watu wengine wa kuwahoji na muendelee kufurahi pia. Nawashukuru sana. Nawakumbusha tena, chukua link mtumie mwenzio aweze kushare kazi za DFTV, maana support inatoka kwenu nyinyi, mashabiki wetu, watazamaji wetu pia. Asante sana. Mimi ni the queen of interviews DJ Fani 257. Ala. Yes, kama mnavyoviona mambo pambe, niko na De Papa Sindano Ndogo, wengi mnamfahamu sana, ni mtu maarufu, baadhi ya watu maarufu wa Bujumbura. Mambo, umependeza mashallah.
Poa. Asante na usuru kichangia.
Ai, uhe, aliyekudesignea nani?
Kea Max.
Ni wa wapi huyo?
Kijana wa Bwiza.
Umeweka nini kwenye macho?
Mboni.
Umependeza mashallah sana. Hebu zunguka kameraman wangu akuone vizuri. Huyo ndo De Papa Sindano Ndogo, mtu mwenye makubwa yake Bujumbura. De Papa, kwa siku ya leo unaweza kuambia nini watazamaji wa DFTV?
Ningependa niwaambie watazamaji wa DSTV wakae mkao wa kula, tumekuja kivingine tena. Tunawaambia kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake.
Wengi wanataka kujua usiku wa vijora una maana gani?
Usiku wa Pambe za Vijora una siku, yani una aina nyingi. Usiku wa Pambe za Vijora yani ni usiku kila mwanamke apashe kuvaa kijora. Afu wanakwambia raha ya kijora.
Kivae bila chupi.
Kivae bila chupi na kijora si kazi. Kazi kujua gisa kukishikilia.
Asante sana.
Aya, asante.
Nadhani baadaye tutakucheki ukishachangamsha mambo, maana ndio umefika hapo. Amefika na mabodyguards wa kumlinda, basi kumbe mtu atamsogelea. Sema baba, mambo yako yaki madogo.
Wanakwambia sindano ndogo, nashona koti kubwa kubwa, lazima niwe na mambo makubwa.
Asante sana.
Asante na wewe.
Yeah, tunaendelea kuweza kuwaonesha watu maarufu pakiwemo pia wasanii ambao wameweza kufika kwenye Pambe za Vijora. Mambo DJ Pro.
Poa poa, ni aje?
Mzima.
Kama kawaida.
Wengine tumevaa sare. DJ Pro umependeza sana.
Si unaona mzee, vitu vya affinity hivi. Vitu vya kitajiri hivi.
Naomba kameramani mwanzie chini umpandishe juu. DJ Pro Mswahili OG.
Milioni 200.
Milioni 200 zimeanguka.
Si unaona?
Kama kawaida yako.
Vitu vya Champs-Elysees, simu mpya, nguo mpya, nini viatu vipya. Burundi mimi ninavaa mwenyewe hivi, hakuna mtu mwingine ana viatu kama hivi.
Kitu kama hivi. Bwana, kama anavyokuambia DJ Pro anakuambia Burundi ni yeye mwenyewe. Kameramani, onyesha kiatu chake please tafadhali.
Unaona nini?
Kiatu umeshakiona?
Kiatu umekiona, anakwambia Burundi anavaa mwenyewe. Eh bwana, umekuja kwenye Pambe za Vijora na kuna wengi wakisikia Pambe za Vijora wanahisi labda ni sherehe za wanawake tu, wanaume hahusiki kuja. Wewe unaweza kumwambia nini mtazamaji wetu?
Naweza nikawashauri kama Waswahili OG, ukiwa Mswahili OG na kwa vitu kama hizi natakiwa uvizoee. Natakiwa uwe unapita kwenye vitu kama hizi. Sababu Pambe za Vijora ni vitu vya sisi Waswahili OG. Unaona? Kwa hiyo mwanaume, msichana anaruhusiwa kufika pande hizi sababu ni vitu vya Kiswahili, ni vitu ambavyo tunavisherehekea kule Uswahilini kwetu. Kwa hiyo tunaruhusiwa sisi wanaume pia kufika hapa.
DJ Pro, leo umekuja mwenyewe au?
Niko peke yangu, si unaona niko peke yangu. Ningepiga interview na mtu hapa sawa, lakini niko peke yangu.
Asante sana DJ Pro kwa kuweza kuwepo. Nadhani tutaona burudani yako, au sio? Niko na mwingine, rais wa shisha Burundi, Madra Kapoor. Karibu sana Madra. Watu wanaanza kufikiria kuna nini kinachoendelea, mbona kama Madra na Fani wamevaa sare, nguo zimefanana. Yes, ni Pambe za Vijora. Rais wa shisha kama anakuonesha shisha zake. Ukiwa mfalme wa shisha, ukitaka shisha flavor na vitu vingine accessories za shisha, yeye ndo anazipata. Mambo, umependeza sana.
Poa Fani. Asante na wewe.
Yaani huwezi kushangaa kijora na kibadilisha model. Kuna watu ni wabunifu, kijora kinabadilisha model, ukiangalia hivi utajua ni kingine kitambaa, kumbe ni kijora. Sisi pia tumejaribu kidogo hasa, lakini huyu kamaliza kabisa. Rais wa shisha, umependeza sana sana sana. Unajisikiaje kuweza kuwa kwenye usiku wa Pambe za Vijora?
Kwanza ningependa kuwasifu Nadia Hamisi na Jami the Boss Lady na wote ambao wameshirikiana kuiandaa shughuli ya Pambe za Vijora, kwa sababu asili ya wakati ni kuutumia, na kuutumia wakati vyema ni kufurahi, na leo ndo siku ya furaha. Kwa hiyo tukutane kwenye Pambe za Vijora.
Watu wanaweza kujiuliza kwa nini watu wanakuita rais wa shisha Burundi.
Watu wananiita mfalme wa shisha Burundi kwa sababu mimi ndo mwanzilishi wa shisha hapa Burundi. Wengi wameanza shisha kupitia kwangu, na utapohitaji shisha au kitu chochote cha shisha, basi lazima unione mimi mfalme wa shisha.
Unafanyia kazi wapi?
Nafanyia kazi Avenue de l'Université, pale ile barabara ya Avenue Moso, pale kwenye station ndo kuna kiduka pale.
Shukrani sana mfalme wa shisha Burundi, Madra Kapoor. Na una kitu chochote cha kuongeza ili watazamaji wa DFTV waweze kusikia?
Kitu ambacho naweza kuongeza, naweza kusema tupendane tu ya, na tutapoalikwa kwenye shughuli wenzetu wakiandaa kitu, basi tuweze kuwaitika kwa moyo mmoja na upendo.
Asante sana.
Asante pia.
MC wa sherehe za Kiswahili ambao ametoka South Africa mpaka Burundi kuja kusherekea Pambe za Vijora akiwa na wenzake. MC Zu kutoka South Africa, mambo vipi? Ila anaongea Kiswahili, sio kwamba kutokea South Africa kwa anaishi huko hawezi kuongea Kiswahili, anaongea Kiswahili vizuri sana, maana ni mtoto wa Uswazi aliyeko Gandahangwa. Mambo
Mambo poa Fani.
mzima?
Mzima.
Ai, karibu tena Burundi.
Asante.
Mimi nimependa kopi sana.
Kweli. Asante mdogo wangu.
Umependeza na karibu tena kwenye Pambe za Vijora, karibu Burundi pia. Nimeona umeingia jana.
Ya, nimeingia jana mdogo wangu, nashukuru watu wamenipokea vizuri kwa kweli, nashukuru sana. Na leo tuko hapa tunakuja kuwakilisha.
Hope utakaporudi ni kwenye harusi yangu. Karibu sana.
Piga kelele yako, si lazima nije. Yako. Birthday nipo. Birthday nipo.
Unanisubiri?
Ninaisubiri.
Asante sana. MC Zu ni MC huwa unaonekana sana kwenye sherehe za Kiswahili sana sana. Unaweza kutuambia umejisikiaje kuweza kualikwa kwenye Pambe za Vijora kutoka South Africa mpaka Burundi?
Okay, Pambe za Vijora, haya mambo Uswahilini kwa kweli ni mazuri, yanapendeza. Unawakusanyisha wanawake wa Kiswahili, wanakuja wanaoneshana mawigi, mishono, viatu, mapochi, kuchopu mani, wanapendeza, wanakuwa wanatoa stress kidogo za waume zao nyumbani. Kila mtu ndani kwake ana mziki wake, lakini wakishakutana kwenye mashughuli kama hivi mbalimbali inawasaidia kupumua. Tunawatoa tu watu stress wanawake, tunajua wanaumia ndani.
Mtu akisikia Pambe za Vijora atasikia nini?
Pambe za Vijora maana yake tunakiweka kijora juu. Tunataka kukipa kijora samani kama sipere, umeelewa, kama bazee. Kwa hiyo kijora ni nguo ya Uswahili, ni nguo laini.
Ya kupita pita nayo inamvutia mtu. Kwa hiyo ndio maana unaona leo watu wamepasua vijora, kuna wenye wamevaa bila chupi, hatari fire.
Ai, asante sana MC Zu kwa kuweza kukubali kuja karibu na mic za DFTV.
Yani wewe lazima nikusupport mdogo wangu uko juu.
Unaweza kuambia nini mashabiki wa DFTV?
Nawaambia mashabiki wa DFTV ya kwamba Fani anaweza na tukimpa support ataweza zaidi, kwa kuwa ni mjanja, alafu na ni binti mdogo wa karne ya 22, alafu anafanya yale mambo ambayo tunataka sasa hivi. Dunia ina spidi kubwa, kwa hiyo Fani anatupa raha Burundi. Endelea, mimi nakusupport.
Asante sana.
Haya, asante.
Nashukuru.
Haya.
Bwana, anayekuja ni fundi Mauno kubwa lao. Fundi karibu sana. Fundi umeweka kopi. Ai! Ai! Piga kelele kwa fundi yake. Umependeza.
Nasikia haya,
Unasikia neno umependeza jamani.
nasikia aibu.
Kamera, hebu tuangalie kopi zangu na za fundi zapi. Hebu tuangalieni jamani. Tumependeza sana. Fundi umependeza.
Asante.
Fundi karibu kwanza, sogea hapo kidogo. Ehe, fundi, wengi wanakusikia fundi, wamekuona kwenye TV ya taifa, kwenye kipindi nini. Leo hapa special kazi ambayo utakuja kuifanya kwenye Pambe za Vijora ni nini?
Leo niko kama mpishi maarufu, niko kama mpishi. Nyuma ya kukata mauno leo niko hapa kama mpishi. Kwa hiyo leo wasitegemee stage, leo niko jikoni.
Kwa nini watu waliamua kukuita fundi Mauno?
Kiuno changu. Ya, kwa sababu ya kiuno changu nakuaga na kiuno fulani ni kinyonga, sijapataga namba mbili yangu Burundi, kila siku nakuaga wa kwanza.
Kama kuna mtu atahitaji somo akisema bana mimi nataka kumtafuta fundi, inawezekana au?
Inawezekana mimi naitwa Kungwi wa Makungwi. Yaani Kungwi wa Makungwi ni mkubwa wa wasomo na mimi ndo mkubwa wao. Yaani ukihitaji karibu, hamna shida.
Sherehe kama hizi tumezoea kuziona Tanzania, ndo watu wanafanya sherehe za Kiswahili kama hizi, Pambe za Vijora. Wewe unaweza kuambia nini waandaji wa shughuli kama hii?
Burundi tunaweza, na ndio maana tunafanya ili tunaweza, na ukiwezesha waje kwa wingi watuige, tutawataweza na tunaweza. Tuje tu.
Unaweza kuambia nini mashabiki wa DFTV?
Mashabiki wa DSTV naweza nikawaambia watufate sana vipindi vyetu, maana si ndio kama Waswahili hapa Burundi, tuko Warundi na tuko Waswahili, alafu tumeibeba na si ndio tuna nyota. Sawa. Ukizungumzia mtu kama MC Zu ni mtu anajulikana Burundi nzima, dunia nzima, East Africa mpaka Ulaya. Ukimzungumzia mtu kama De Papa ni mtu anajulikana sana. Mtu kama mimi fundi kubwa la maadui, kusema tu kubwa la maadui Burundi na ni Google unanipata. Kumbe sasa lazima tuwape watu raha zenye walikuwa wakikosa mwa hii nchi yetu ya Burundi. Sisi kama Warundi lazima tuziwape hapa. Sio paka waende Tanzania njoo ni Pambe za Vijora. Sio paka waende Tanzania ndio utaona huyu usiku wa taarabu wa Kiswahili Kiswahili. No, tulikata hicho kitu. Na ndio maana kwa sasa tuko hapa tunawezesha Warundi, sio paka waende Tanzania au Kenya wala wapi ndio upate haya mambo. Hivi tuko hapa sisi live, Warundi kama Warundi tunaweza.
Asante sana.
Anani, asanteni sana wa DSTV. Nawapenda sana.
Tunakupenda pia.
Haya, asante. Mimi ndio fundi kubwa la maadui, fundi kutikisa, fundi mwenye vyake, mwenye makopari yake. Nilosemesha kipopi, nasikia haya.
Tunaendelea kuwatafutia watu maarufu ambao wameweza kufika kwenye Pambe za Vijora. Hii hapa ni DFTV 257 na mimi ni malikia wa hizi kazi, the queen of interviews, DJ Fani 257. Endeleeni kuwa nasi. Nakwambia ng'ombe ndo ana mamlaka kumtikisa mkia na si mkia kumtikisa ng'ombe. Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja. DFTV itaendelea kuwepo forever. Asante sana. Yes, mambo yanakwenda hivi. Bwana, pambe ni pambe, Pambe za Vijora, usiku wa Pambe za Vijora. Niko na Nadia Makeup. Unaweza kujiuliza muonekano wa siku ya leo wa Fani Makeup nani kamfanyia? Ni Nadia Makeup. Mama uko juu sana.
Asante.
Hongera na hongera tena kwa kipaji chako. Anaweza akakunyoshea uso akabadilika, akakutoa kwenye sura ya usingizi akakuweka kwenye sura ya mchana. Makeup umejifundishia wapi?
Ni don. Nilikuja tu, ni Mungu, ni kipaji kilikuja, nilijifunza mwenyewe.
Kwanza mpaka yani sasa hivi unakusanya mihela. Nadia Makeup unafanya makeup wapi?
444 Buyenzi. Adresse ni 4 numero 44 Buyenzi.
Mtu akikuona hivi anaweza kujiuliza wanaofanyianaga makeup wao wanaweza kujifanyia makeup?
Wanajifanyia kama mimi nimejifanyia.
Wewe mwenyewe.
Yeah.
Na umependeza mashallah.
Asante.
Bwana, muonekano mzuri kiutaka, ameshakwambia mfuate barabara ya 4 namba 44, unaweza ukapata makeup nzuri na product za original kabisa. Kuna watu wengine anakupaka makeup asubuhi ukiamka umeshavimba uso, umeleta mapere, umeleta vitu vingi, lakini naweza kusema mambo ya Nadia Makeup ni unique kama mnavyoona navyopendeza hivi. Unaweza kaingia Instagram kaangalia picha zangu ukaweza kujua bwana siku hizi Fani kabadilika, nimeshamjua Nadia Makeup. Aya, na umeweza kujisikiaje kuja kuwasapoti wanawake wenzio kwenye Pambe za Vijora?
Vizuri, napenda tamaduni za Kiswahili.
Wewe pia ni Mswahili?
Ndio.
Nadia.
Yeah, niko Mswahili.
Mama, jiachie kidogo tuone. Mambo kama hayo. Asante sana Nadia Makeup. Na nadhani mambo yakishachangamka vizuri tutakuhitaji tena baadaye.
Aya, asante.
Tunashukuru sana.
Aya.
Unataka kuambia nini basi wanawake wenye umri wako ambao wanapenda kulea mikono na kubaki nyumbani bila kufanya kazi?
Watateseka sana. Watateseka na watatumiwa sana. Kujitumikia kama mwanamke vinaongeza heshima.
Asante sana. Shukrani sana.
Asante.
Huyo ni Nadia Makeup. Wewe!
DFTV. Tunda Juhudi.